Msikiti huu uko katikati ya barabara ya 10 na barabara ya 9. Kwa hiyo hii ni barabara 10 ambayo tumesimama, juu kuna barabara ya 9. Existing mosque ni hii, huu mweupe hapa. Hii green yote tunaifanyia extension kwa hisani ya Bwana Ali Awadhi bin Kleb wa Lake Oil, Lake Group. Ground floor, msikiti wa zamani tumeuacha kama ulivyo, maanake huu nao una historia ndefu sana. Ulianza kujengwa 1937 ukastop 38, alafu kwenye 49 akapatikana Aga Khan na Karimjee wakaumalizia. Kwa hiyo tumeona tu retain ile history ya msikiti. Alafu ndio tumefanya extension hii ambayo tumejenga msikiti mwingine mkubwa kama huu ambao utakuwa na floor mbili. Alafu sehemu ya wanawake, zamani ilikuwa wanawake wana sehemu ndogo sana. Kwa hiyo tumewapa sehemu kubwa na floor mbili vile vile. Alafu katika ground floor tuna sehemu ya kuoshea maiti, sehemu ya ku preserve maiti pia kama atalala siku moja mbili, kuna na ofisi vile vile. Alafu juu tumeendelea na floor hii, floor hii imekwenda juu. Msikiti huu hatuwezi kuongeza kwa sababu ni wa zamani na umejengwa kwa mawe na matofu, ni mix of construction. Kwa hiyo kipande hiki tumekiongeza, na huku juu tumeweza kuweka madrasa na mkutano na vyumba vya ofisi za imamu. Alafu juu kabisa tumeweza kupata apartment ya mashekhe ambao wanakuja kutaka kuhutubu huku, mara nyingi wanakuwa hawana mahali pa kukaa, wanaishilia ma guest house na nini. Tumeona afadhali tuwape fursa na wao waweze kukaa hapa hapa. Na hapo hapo kuna bridge ambayo ina connect direct to the mosque. Na juu wanawake wana sehemu zao. Kwa hiyo wanawake wana sehemu ya chini ambayo kwa watu wazima wasioweza kupanda ngazi watakuwa chini, na kwa wazee vijana watapanda juu. Msikiti wenyewe ni huu. Msikiti wa zamani, mnara wa zamani huu hapo unaona. Sasa kipande hiki chote ndio msikiti, utajenga mnara mpya pia mrefu ambao na msikiti kama unavyoonekana hapa. Na hii barabara ya 10 msikiti utakuwa unaonekana hivi. Una entrance ya ambulance, kuna entrance ya msikitini, entrance ya wanawake na entrance nyingine ya msikiti kwa wanaume pia. Hii ni kwa kona, kama ukikaa hivi unaona kona. Kwa hiyo it's the same, hii barabara ya 10 na ule msikiti wa zamani unaonekana kule. Tumeuretain vile vile kwa sababu ya historical value yake. Na huu ndio msikiti wa zamani, na kutakuwa hapa na maduka tu kidogo ya kuuza vitu vya dini, ku maintain msikiti. Hebu jamani mnaziba kidogo hapo. Aha. Ndani tuna courtyard, tutakuwa na courtyard, na hii ni bridge inayo connect kwenye nyumba ya wageni na madrasa kwenda msikitini direct, na hii itakuwa ni entrance. Hapa tulipo ndio patakuwa na entrance kama hii na courtyard, kwa sababu misikiti yetu mingi sana haina courtyard, watu hawezi kukaa, mtu akitaka kupumzika ende ndani msikitini. Sasa tumeona afadhali tupate green kidogo, uwe msikiti tofauti kidogo, wa kisasa. Naam. Na bridge hii tunasema ina connect ni hii, na katikati pale pana courtyard vile vile. Tutapanda panda miti kidogo na maua na nini. Kwa ufupi hapa bwana mnani block kidogo. Hebu yeah. Interior itakuwa kama hivi, lakini tuta improve sana kwa sababu tunategemea kupata interior designer kutoka nje kama vile Turkey au Morocco pengine. Kwa hiyo tuta improve zaidi, tutakaa nao. Yeah. Total cost ya itakuwa kama 6 billion, yeah. Kwa hiyo tunategemea labda Ramadhani ijayo tutaweza tukaswali kwenye msikiti huu inshallah. Asante. Asante, nashukuru. Nimemaliza.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa usogee kwenye eneo la jiwe la msingi. Upande mmoja Mheshimiwa Rais, upande ule twende Mheshimiwa Mufti, alafu mdhamini wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Haya tu tusogee. Haya, tuko tayari Mheshimiwa Rais.
Na hesabu 1, 2, 3. Takbir!
Takbir! Takbir! Takbir! Takbir!
Jiwe la msingi msikiti mkuu wa Ijumaa Tanga limewekwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 26 Februari mwaka 2025.
Takbir! Takbir! Sijasikia bado. Takbir! Takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naongea.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Haya, asante.
الفاتحة بالقبول وتمام كل سول ومأمول وصلاح شان، وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، ونسألك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تستجيب دعاءنا وتحقق رجاءنا ورغباتنا وتقوي لنا حوائجنا، فإنك واسع الكرم كثير الجود. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Tunakuomba ya Allah umjaalie rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan umri mrefu wenye kheri na mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Tunakuomba ya Allah umpe nguvu, afya, uzima na uwezo wa kuweza kuyabeba na kuyatekeleza majukumu aliyokabidhiwa na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu na ufanisi kwa maslahi ya waja wako raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Allahumma, kwa kuwa sisi waja wako raia na wananchi wa Tanzania bado tunamtaka na bado tunamuhitaji mama huyu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan atuongoze kutokana na uongozi wake ulio imara na busara zake zenye kutia matumaini. Tunakuomba umlinde na umpe nguvu, ashinde upinzani wowote utakaokuwa unamkabili dhidi yake binafsi, bali pia na wasaidizi wake. Allahumma tumis ala wujuhi a'daiha wamsakhahum ala makanatihim fala yastati'una almudhiya wala almaji ilayha walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudhiyan wala yarji'un waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faakhshaynahum fahum la yubsirun. Tunakuomba ya Rabbi umchagulie rais wetu huyu wasaidizi wema, waadilifu, waaminifu, wabunifu na wenye uwezo wa kutekeleza vizuri majukumu wanayokabidhiwa kama vile rais mwenyewe anavyokusudia na raia wa Tanzania wanavyotarajia. Allahumma shuddaha bibitanatin saliha wa waffiqha lis-sawabi fil aqwali wal af'al warzuqha as-sihhata was-salamata wal afia. Allahumma ayyidha bita'yidik wa waffiqha bitawfiqik. Ij'al laha fi kanafika wa amanika wa iyadhika wa jiwarika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi hasadin wa dhi sharri wa min kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya Rabbi, mwisho ingawa sio mwisho wa kuomba, tunakuomba ya Rabbi udumishe amani na utulivu tulionao nchini kwetu na umwangamiza kila ambaye ana dhana ya kuharibu amani hii tulionayo na utulivu huu tulionao. Tunakuomba na kutawasali kwa maneno yako yaliyotimia, Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma mlinde rais wetu, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na umjalie kila la kheri na muepushe na kila la shari. Kila ajaye kwa shari waijua yake siri, ivunde yake dhamiri, asiweze kusimama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tunakushukuru kwa sala au maombi Sheikh Said Ali Mubarak Mazrui. Asante, endelea ndugu yangu Shaban Kisu.